Ah, Kiwewe. Vipi Fresh kwema?
Mambo vipi? Fresh. Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Ah, fresh.
Uzima upo?
Ah, uzima upo wa kutosha.
Sasa wewe hapo sasa hivi umekaa.
Nimekaa.
Mtu akikupatia milioni 10 utaifanyia nini kwa haraka haraka?
Ah, naziweka ndani tu. Naziweka ndani tu. Kwa sababu unaweza unajua kwa ghafla unaweza ukawa mweu. Maana milioni 10 huwezi kuzifanyia jambo lote, unaziweka ndani kwanza. Zitulie kwanza, milioni 10 nyingi, a lot of money in Tanzania.
Wakikupatia 50,000 utaifanyia nini ili kuongeza vitu kwenye maisha yako?
Kwa sababu 50,000 pia lazima nimpatie na mwenzake pacha mwenzake 50,000 mwenzake ili ziongezeke, ndio tutajua matumizi yake. Au unasemaje kile? Milioni 10 unaweza ukaweuka. Unaweuka kwa sababu alafu zinakuja bila mpangilio wote. Unaweza ukaweuka. Kwa hiyo unaweka ndani zizae. Ile milioni 10 inaweka izae.
Inazaaje iko ndani?
Inazaa pale Amna, itazaa kwa sababu ya milioni 10 lazima zitaungana.
Au ina mimba, inabeba mimba?
Zitaungana na ile 50,000 zitazaa zaa. Hivi hivi mwanangu, milioni 10.
Ah,
Lazima kichwa kitulize. Usikurupuke hata ukipewa hela yoyote, lazima uiweke kwanza, ufikirie unafanyia nini. Sasa hivi nikupa hata milioni 100, nikwambia milioni 100 hapa pap. Unaweza ukashangaa vitu ambavyo umevipanga vyote vinapotea kwenye akili yako. Vinapotea. Kwa cha msingi tuliza ndonga, weka benki kama benki, weka. Kuna jamaa nikusimulia story moja, alichukua pesa akaenda kuweka benki pesa zake. Na ilikuwa pesa nyingi tu, na kila siku alikuwa anaenda benki pale kuulizia hela zangu zipo. Yaani kila siku anafika benki, anauliza pesa zangu zipo, anaambia mbona zipo, sio na wasiwasi. Yaani ana wasiwasi. Kwa hiyo pesa bwana, pata pesa, tulie tabia yako.